Yesu asifiwe tena wapendwa. Tunashukuru sana kwa ajili ya neno na haswa kwa yule ambaye aliyetuongoza kufuatana na yale ambayo tumeweza kuombea. Kweli kama vile tunavyoambiwa kwamba mambo yanakuwa mengi katika ulimwengu, lakini tunajua kwamba Mungu hawezi kuacha walio wake. Amena. Bwana Yesu asifiwe tena. So kwa hivyo napenda tu kusema asante tena, na zaidi ya yote nataka tuweze kuongea neno kidogo. Taweza kuongea neno kidogo kwa lile ambalo Mungu alipenda tuweze kuzungumuza, kwa sababu wakati moja Mungu anataka, yani wanasema kwamba neno linakujaga sio kwa bure, na neno likikuja linakuja na maana yake. Na kama kawaida tutakwenda kuongea wala tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo litakwenda liko self explanable, linaji explain peke yake. Na hili neno nafikiri ni la baraka sana kwa kila mmoja, na litakuwa la kutujenga sisi wote, na Mungu ataendelea kutuzidishia zaidi. Na leo ningependa tutasoma katika vitabu mbalimbali na itakuwa tu ni kurifa, lakini sana mahali ambapo tutaenda kusoma, tutasoma zaidi katika kitabu cha Zaburi. Pale ndio ambapo tutakwenda pale ambapo ndio tutadumu zaidi, kwa sababu wakati moja neno la Mungu linakuja na linakuwa na maana. Na sisi kama Wakristo kuna mambo fulani ambayo tunayapitia na huwa tunaona kwamba hatufai, wala kuwa huwa hatuonagi valeur kama Wakristo. Wakati mmoja kama Wakristo hatuoni umuhimu wetu, hatuoni mafaa yetu ni yapi, hatuoni tuko valued namna gani mbele ya Mungu. So kwa hivyo nitapenda niende nisome katika kitabu cha Zaburi. Nitasoma Zaburi 112. Nitasoma yote, inaishia mpaka verse ya 10, na baada ya pale tutakuwa na mahali kwengine ambapo tutasoma verse moja moja mbili, na tutakuwa tuko tunamalizia pale. Na nafikiri tunamaliza na saa 2 kamili, natumai vile, si ndio? Ama si ndio hivyo mchungaji? No, na saa mbili, saa mbili, saa mbili, si ndio? Saa 2 kamili ama na nusu. Okay, asante sana. Acha twende kusoma leo. Tutakwenda kuzungumzia neno fulani ambalo tunaliita the virtue of life. The virtue of life. Naweza sijui Kiswahili yake inaitwaje, the virtue of life. Ni ile hali ya mtu kuwa ama kujipata katika niseme katika furaha fulani, katika honorite fulani niseme. Yaani naweza sema happiness is to be found in a life honoring the Lord and living according to God's commandments. Yaani that life that you find yourself, unajipata katika maisha ambayo kama Mkristo unaishi maisha yale ambayo yanakufanya kwamba ujisikie kwamba unaishi katika Kristo, na unajisikia kwamba maisha unayoyaishi yanampendeza Mungu ama yanaambatana na Mungu. Unaona? Hiyo ndio ambayo ninataka kuzungumzia leo, kwa sababu kuna Wakristo wengi ambao tunaishi na yale maisha ambayo tunayaishi hatuyaishi kufatana na jinsi Mungu anapenda. Yaani unakuta kwamba tuko tunaishi maisha ingine ya kuona kama we don't deserve. Unaona? Yaani ni kama we don't deserve. Haya maisha ambayo tunayoyaishi, tunaishi maisha ambayo hatueleweki. Nilikuwa nazungumzia kusema maisha ambayo tunayoyaishi ni maisha ambayo tunapaswa kuishi Yale Mungu anayotaka tuishi, kwa sababu kuna maisha ambayo tunayaishi ambayo Mungu huwa anayatamani tuyaishi. Because when you are in the Lord, there is a certain life that the Lord wants you to live. See? And that's what the Lord wants us to live. And that's why every time, don't put yourself down, don't put yourself, sometimes tunalia umaskini, tunalia sijui nini. Lakini hayo haiko ndio maisha Mungu anataka. Mungu anataka tuishi maisha mazuri. Mungu anataka tuishi maisha ambayo iko poa sana. Lakini due to, kwa sababu we don't believe ourselves, inakuwa ni challenge kubwa kwetu kama Wakristo, haswa katika kama wale watu ambao wanaingia church. I wonder, tunalia sana kila siku, tunalia kama Wakristo, lakini Baba yetu aliye juu mbinguni ndio ana kila kitu, lakini unakuta kwamba tunalia, we are crying daily, we are crying every day when we have the Lord who has everything. So the question is, are we doing what is supposed to be done? Where are we missing? But the virtue of life to us, maybe tunaibeba fasi nyingine, but what the Lord has given us ndio ile anataka tuyaishi. Acha tusome katika kitabu cha Zaburi 100, Zaburi 112. Biblia inasema hivi: Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Ya kwamba wazao wa mtu yule ampendezaye Bwana, yaani tunapozungumzia wazao tunamaanisha kwamba watoto wala jamii la ule mtu ambaye anayempendeza Bwana, hapa yani watakuwa hodari. Hiyo ndio Mungu anataka. Mungu anasema kwamba sisi ambao tunampendeza Mungu, jamii zetu zitakuwa hodari hapa duniani kwa sababu tunampendeza Bwana. Na wakati ambapo unamcha Bwana na unampendeza Bwana, hakuna siku jamii lako halitakuwa hodari. Lazima jamii lako litakuwa hodari. Hii ni maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi, ya kwamba tumpendezaye yeye Bwana ambaye ni Mungu wetu, sisi ambao tunaishi ndani ya Kristo, ya kwamba uzao wetu, jamii zetu, our families will live in a virtue, will have a good life, will live very nice. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Mungu anasema ya kwamba kizazi cha wewe ambaye unayemtafuta kila siku, wewe ambaye unayesema kwamba unaombaka, wewe ambaye unayehudumu kanisani, wewe ambaye unayefanya kazi za Mungu, wewe ambaye unapiga maombi kila siku, wewe ambaye unatafuta uso wa Kristo kila siku, Biblia inasema kwamba kizazi chako kitabarikiwa. Haleluya. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani. Anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. Hataogopa habari mbaya, moyo wake uimara ukimtumaini Bwana. Ya kwamba moyo ya huyu mtu ambaye ni wewe na mimi, huyu ndugu ambaye ni wewe na mimi, ya kwamba hapa hatutaogopa, hakuna kitu chochote hakuna habari mbaya yoyote itatutetemesha, kwa sababu maisha ambayo Kristo ama Mungu alituandalia ni maisha tofauti ambayo tukiwa ndani ya Kristo hatutawahi kutetemeka, hatutawahi kuogopa, kwa sababu hivi vitu haviko kwa kwetu. Lakini tunapoangalia kurudia nyuma, tutakuta kwamba maisha ya mtu Mkristo, mtu anayeitwa Mkristo, ndio maisha anayoyaishi sasa. Maisha ya woga, maisha ya umaskini, maisha ya kuogopa. Jamii lako ndio linakuwa jamii la shida.
Kila siku jamii lako ndio la vita, kila siku jamii lako ndio hawaelewani, kila siku ndoa yako ndio inakuwa shida, kama vile mwongozi alivyosema. Yaani Wakristo, kuliko tuishi maisha ambayo Mungu alitupatia ya kuenjoy, ya kuishi maisha yaliyo bora, ya furaha. Kumbukeni katika kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akamuweka katika shamba la Edeni. Sio kwamba ahangaike, lakini alimuweka katika shamba la Edeni ili siku moja mwanadamu ajisikie kwamba amefit in. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya Mungu kumweka mwanadamu katika shamba la Edeni. Hakumuumba ili aje ahangaike, no. Alimuumba ili aweze kuishi maisha bora, maisha yale ambayo alipendelea kuyaishi. Na ndiyo maisha ambayo Mungu ananiombea mimi na wewe mpendo, ya kwamba maisha, jamii zetu hazipashi kuhangaika, jamii zetu hazipashi kulia, jamii zetu hazihitaji chakula, jamii zetu hazitaki kulia pesa. Lakini swali ni kwamba kwa nini sasa wewe unalia pesa? Kwa nini mimi ninalia pesa? Kwa nini tunalia kuwa na shida? Kwa nini ndoa zetu zinakuwa na mashida, ili hali Mungu alituumba na akasema ninawabariki, ishini na amani, zaeni, mkuwe fruitful, muzae, muongezeke. Lakini unakuta kwamba jamii la Wakristo, jamii la waumini, jamii la wale ambao wanajiita kwenda mbingu ndio liko linakuwa na changamoto. Yamaanisha kuna mahali ambapo hatuko tunatembea kwenye Mungu anataka tutembee vizuri wapendwa. A virtual life, maisha ambayo Mungu anatupangia, sio haya maisha ambayo tunayaishi. Maisha ya mwana wa Mungu, maisha ya mtu wa Mungu ni maisha ambayo Mungu aliyaplan, akayaweka ku system, akasema mchungaji Tio, wewe nimekuchagua na unapasha kuishi maisha yaliyo bora. Hakuna mtu atakulaumu, hakuna mbaya atakukujia, kila kitu kitakukujia, utakuwa on top. Maana Biblia inasema kwamba sisi ni vichwa, sio mikia. Mikia ndio ukogotwa, lakini kichwa kinaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Kwa maana okay, yeah. 5 inasema heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. 6, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. No matter what situation utapitia, but kumbuka kwamba Mungu mwenyewe anasema kwamba mwenye haki atakumbukwa milele. Milele. So when we talk about milele, that is everlasting. That means it's not 1 year, it's not 2 years, it's not 3 years, it's not 10 years, it's not 20 years, it's not 100 years. But the Bible says everlasting, forever. You will be remembered as a righteous. Hataogopa habari mbaya, moyo wake uimara, ukimtumaini Bwana. Moyo wake umedhibitika, hataogopa hata awaone watesi wake wameshindwa. Unaona? Hata awaone watesi wake wameshindwa. That means huyu mtu still he will never be shaken. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. 10. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa wasio haki itapotea. So tunaona hapa wapendwa, ya kwamba neno ambalo tuko tunalisoma hapa linatuhimiza sisi kama Wakristo, linatutia nguvu tuone purpose ambayo Mungu alitarajia kwetu. Kuna Wakristo wengi, tuko Wakristo for sure, lakini hatuelewi tuliitwa kwa nini. Tuliitwa kwa nini? Je, tuteseke katika ulimwengu ambapo tulikuwa kwa wale ambao walijaribu kunywa mapombe, wale ambao walijaribu kuingia katika njia zisizomfaa Mungu, Unajua wakati uko kwa ile ngambo ingine huwa unasema kwamba hakuna raha nyingine kushinda hii raha, hiyo raha ambayo unaishi, lakini hauwezi kutambua kwamba hiyo siyo raha. Unakuja kuanza kutambua kwamba ni haikukuwa raha wakati ambapo utaingia katika Yesu. Na ndio sababu Biblia inatuambia kwamba walio ndani ya Yesu wana raha na wanaburudika. Kwa nini wanaburudika? Huwezi kutambua kama una raha wakati ambapo uko ndani. So lazima ufike kwa kipindi ambacho utaelewa kwamba walio ndani yake wana raha zaidi kuliko sisi. Na ndio sababu ukiwa tajiri na uko ndani ya Kristo, wanakuambia kwamba hata mbingu utaingia, kwa sababu utaenjoy duniani na uenjoy mbinguni. Hiyo ndiyo lengo la Mungu kwa sisi watu wake. Lakini ni shida kwamba sisi ndio Wakristo hatuna ile hali ya kucommand. Hatuna namna ya kuweza kucommand kusema kwamba Bwana anahitaji kitu fulani na kije mara moja. Hatuna uwezo huo, haumo. Kulia ni sisi, kukosa pesa za kulipa mabills ni sisi, kutafuta makazi hatuzipati ni sisi. Wale wale Wakristo ambao ni sisi ndio bado tuko tunahangaika usiku na mchana. Swali ni hivi, ni nini ambalo linatufanya tukapitia hali kama hiyo? Yamaanisha kuna wewe, kuna mahali kwenye hauendi right, ama huko katika mambo ya Mungu, ama hutumii principle zenye Mungu alitaka uweze kuzitumia. Haleluya mpendwa. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba ikiwa Mungu alikuchagua, ikiwa Mungu alikuchagua akakuleta na akasema kwamba utanitumikia, na wakati alikuchagua kusema kwamba utamtumikia, inamaanisha kwamba kila kitu aliandaa kwa ajili yako. No matter what. Biblia inakwambia milele. Milele ni nini? Milele ni forever, everlasting. Yani no end. Ndio maisha ambayo tunapaswa kuishi kama watu ambao waliochaguliwa. Hatutawaona wabaya wetu, hatutalia. Biblia inasema kwamba jamii zetu hatutakuwa na issues. Lakini mbona, why do we have issues in our families when we work for God? Wakristo tunakuwa na ma-challenge, tunakuwa na ma-problems, tunakuwa na ma-problems, tunakuwa na ma-issues. Sisi kama Wakristo ndio tunakuwa na machangamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu alituumba ili tukuje tufanye tuishi maisha bora, ikiwa Mungu alituumba tukuje tuishi maisha yaliyo thabiti, yaliyo sahihi kwake, ikiwa Mungu alituweka katika shamba la Edeni ili tuje tuishi maisha bora, kwa nini tufike mkiwango cha kupitia issues? Yamaanisha kuna mahali kwenye hatutembei jinsi Mungu anataka. Hacha tusome, turuke haraka sababu tunaenda na muda. Hacha tusome katika kitabu cha Proverbs. Proverbs ambayo ni Methali. Methali, tutasoma Methali 3 mstari wake wa kuanzia 13 hadi 18. Biblia inasema hivi: heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Nasikia? Bado ninazungumzia kwako wewe Mkristo na kwangu mimi Mkristo, ambaye tunajidai kwamba tunaenda mbingu, ambaye tunajidai kwamba tunamfanyia Mungu kazi, ambaye tunajidai kwamba tuko sahihi mbele za Mungu, ya kwamba sisi ni watu tunapaswa kuwa na hekima. Na Biblia inasema kwamba heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, Na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Yeye ana thamani kuliko marijani. Unajua marijani ni kitu ilikuwa na valeur. Hii marijani. Maana Biblia inasema kwamba la femme vertueuse, alikuwa anaitwa la femme vertueuse, mwanamke ambaye kima chake kilikuwa kinapita, kima chake kilikuwa, valeur yake ilikuwa na shinda ya marijani. Na hii marijani ilikuwa ni matière première, precious material yenyewe ilikuwa very expensive. Na ndio vile walikuwa wanakompea mwanamke mke mwema. Na Biblia hapa inatuonyesha kwamba wewe Mkristo ambaye umechaguliwa na Mungu, wewe ambaye uliitwa na Mungu, wewe ambaye umejiweka katika mkono wa Kristo, ya kwamba uko valued, uko very precious kuliko hii marijani. Unaona? So wewe sio mtu kawaida. Waweza kuwa mahali ulikuwaka, huyo huko kwenye ulikuwa naishi, haukukuwa more than precious. Maisha uliyoyaishi yalikuwa ni maisha ya kuenjoy for sure, ulipata enjoyment, lakini zaidi unaenjoy zaidi kwa sasa baada ya kuwa katika Kristo, na unakuwa na valeur. Na ndio sababu anakuambia kwamba mauti ya Mkristo it's very precious, inakuwa precious, inakuwa na value sana kuliko mauti ya mtu mwingine asiyemkubali Kristo. Tunaenda hapa chini, Biblia inatuambia kwamba yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. So uko na possession, ni wewe mwenyewe unaweza kudecide, maana Mungu amekupatia possibilities. Mungu alikupatia uwezo. Mungu alikupatia kila kitu. Yani you have command, you have power. Una power, una uweza wa kuongea jambo kwa sababu you have that potential. Una hiyo potential. Unaweza ikaa mahali unajiuliza, I don't work too hard. I do have time for God. I do have time for other things. But I still survive. I still eat. My fridge does not lack food. Friji yangu haijakosanga chakula. Gari yangu haijakosaka mafuta. Unaweza kosa mafuta, lakini unaona mtu anakuja na kubariki, baba utaweka mafuta. Unaona? Lakini kuna yule ambaye amepaki gari yake kwa sababu ilikosa mafuta. Wapendwa, sometimes tunapasha kuangalia, sometimes tunapasha kuvalue, sometimes we have to value. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunavichukuaga tunafikiria kwamba ni right yetu, lakini jua kwamba you have that right kwa sababu uko katika Mungu. Unapata hizo chance kwa sababu uko katika Mungu. Ndio sababu unazipata, kwa sababu kuna yule ambaye gari lake lilipaki kwa sababu alikosa assurance. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye gari yake ilikosa mafuta mpaka saa hii inapaka, lakini wewe gari lako lilikosa mafuta, lakini Mungu akamtuma mtu akakuja akakuambia chukua hii $20, chukua hii $30, chukua hii $15 uweke mafuta. Unafikiria kwa sababu wewe uko better off ama vipi? It's kwa sababu unaishi katika nyumba ya mfalme, na mfalme anakuambia you will not lack. No matter how hard inaweza kupatikana, lakini you will not lack. Hutakosa. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Unasikia? So wewe kama mtu ambaye unayemjua Kristo, una wingi wa heshima, utajiri wako uko nao katika mkono wa kushoto. That means you are the one to lead your life. Ni wewe ndio una possess maisha yako, kwa sababu wewe uko mwana katika nyumba, na it's very hard kwamba ukiwa mwana katika nyumba ya Mungu Uweze kukosa, uweze kushindwa, uweze kulala njaa. It's kwa sababu haujui kifunguo, haujui secret. You don't know the secret, I don't know the secret. That's why tunasuffer. That's why tunalia. Kwa sababu hatujui siri ya kufungua, kwa sababu ufunguo tunao, tumepewa uwezo na mamlaka. Kwa nini tushindwe kuishi maisha ambayo tunayoyaishi mpendwa? Ni kwa sababu kuna mahali ambapo tunakosea. Kuna mahali ambapo tunatamani kile ambacho hatujakifikia. Mambo ya Mungu ni ya kwenda nayo polepole, ni ya muda. Mungu ni wa muda. Everlasting Father. Wakati mmoja tunajaribu kuactivate, tunataka tuactivate, tunataka tufanye vitu vihappen kwenye haviwezi kuhappen kwa wakati usiofaa. Lakini acha nikwambie, why do you scare? Kwa nini unaogopa? Na woga sio part of you as the son of God. Woga sio sehemu yako. No. Hofu ya Mungu ikiwa ndani yako ni sawa, naweza kuelewa, lakini woga haiko sehemu yako, mwana wa Mungu ambaye unayemtumikia Mungu. Kwa nini ulie chakula? Why do you cry for food when you have the Father who gives food to people? He compared us. He said, these birds are eating. Ndege wanakula, hawavuni wala hawapandi, lakini wanakula. Kwa nini wewe sasa unaogopa mashomoro, eh? Wapendwa, maisha, a virtual life that God wants us to live. I said in the beginning, God put us in the Garden of Eden. Sio kwa sababu aseme alituweka pale tukuje tusafe, tuombe machakula tufanye. No. Unajua wakati mmoja watu wengine sometimes mimi nasema kwamba tunakuaga tunajiweka chini. Why? Kuna opportunities zingine zenye watu wanatumia. There are other opportunities that people uses. Sisi tukizitumia tunaona kama watatucheka. Kwa nini wakucheke ili hali wengine wanazitumia? Ukienda kwenye food bank, kuna watu ambao wanafikiria kuchukua food bank, umekuwa maskini, sijui umekuwa ni no, it's not maskini. Ni neema, kwa sababu kuna wale wanatafuta ile chakula ya food bank hawaipati. Hawaipati. Wanatafuta even opportunity ya kusema ninaweza kupata ile nafasi ya kupata ile chakula namna gani, hawaipati. Lakini wewe Mungu anakupatia, unaikula kila siku, hutamani, wakati wote uko tayari. Ukienda mahali unakuta kwamba wengine wanatafuta kazi kustruggle, lakini wewe unapata kazi. Unaenda unapata kazi, wanakuita unafanya kazi. Kwa nini mpendwa? Haoni kwamba wewe uko worthy? Haoni kama uko more than a precious? Ni huruma sana, kwa sababu hatujui valeur, hatujui umuhimu wetu, hatujui umuhimu wetu. Wangapi wanagonjwa? Watu wako wanapata magonjwa, watu wanapata magonjwa ya kila aina, lakini Mungu yuko anakuepushia yale magonjwa. Yakifika kwako hayana impact kama vile yanafika kwa yale. Na kuna wale wana pesa na wanajiweza, wanatibiwa, wanafanya, lakini Mungu hajawahi kuwaepusha na hayo. Lakini wewe Mungu anakuepusha. Mungu anakuepusha kila siku. Magonjwa kama yale yakikuja, wanaenda wanadiagnose, wanakuambia it was supposed to be this, lakini is nothing. Sio kwa sababu uko better. No, it's not like you are better off. No, it's because God knows what is he alikuleta akakuweka pale, anajua huyu ni mwana wangu na huyu mtoto wangu lazima atafanya huduma zangu, kuna kazi bado ndani mwake, na haya magonjwa hayana uwezo. Na ndio sababu kirudia Lazaro, wanakuambia kifo kile hakikuwa cha mauti, ili kilikuwa cha kuleta utukufu kwa Mungu. Kuna situation fulani utapitia, sio kwamba ndio situation utaishi maisha yako, hapana. Ni Mungu sometimes atakuweka pale ili uweze kuangalia huyu kweli anajitambua ni nani. Wakati mmoja hatujitambui sisi. Ni kama mwanaume ama mwanamke huko kwenye ndoa, eh? Unaweza kubabaika na wanawake wengine wa nje. Unaweza kubabaika ukiwa wewe ndio uko kwenye ndani ya ndoa, lakini wanawake wa nje wanasumbua kichwa yako sana. Wanaume wa nje wanakusumbua wewe mama ama wewe baba, ili hali wewe ndio uko kwa ndoa. Unaona? Kwa sababu hujitambui uko wapi, hujitambui nafasi unayo. Mungu alituweka Sio kwamba alitupatia tu ile nafasi tukuje tuikae ndani. No, alitupatia possession ya ile. Na ndio sababu nakwambia kwamba ukifika mahali chukua possession. Haiko wewe ndio ulisemaka. No. The God himself, Mungu mwenyewe alirecommend akasema, wherever you go I will give you possession. Sasa kwa nini tupewe possession na tukatae hizi possession, wapendwa? Why can't we come back and think 2 times? Think 3 times. Ukipata kazi, you have the possession. Chukua nafasi kwa sababu ile nafasi ni wewe ulipewa. That's your place. Don't neglect yourself. Usiogope kusema nikifanya hivi nikigive in, kazi yangu itaharibika, nita lose kazi, oh hivi na hivi, acha nifanye kile naweza, wananirecommend nifanye. Fanya kufatana na sheria zao. Hata Kristo Yesu alisema patia Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Jitambue kwenye utakuwa kama mtumishi wa Mungu, kama mwana katika kizazi kiliochaguliwa. Jitambue kwenye utakuwa. Jitambue. Jua kwamba mimi ni mwana katika ufalme. Mimi nina uwezo wa kila jambo katika ufalme. No matter how, Mungu akinipatia kazi leo, ananipatia kazi na ananipatia position katika ile ile kazi. Na akisema it's time, alitembea na wana wa Israeli na ikafika wakati alikuwa anawaambia mkae hapa, mkae hapa, na walikaa fasi ya siku mbili, walichukua miaka 40. Imagine. Kwa nini? Hawako wanatembea. Wakati mmoja alikuwa anawaambia kaeni hapa, na wanakaa, kwa sababu ilikuwa taifa ambalo lilichaguliwa na Mungu. Ukishachaguliwa na Mungu mpendwa, unapasha kuyaishi maisha ambayo yatamfurahisha Mungu na maisha ambayo yatakuwa bora zaidi kuliko yale ambayo unayoyafikiria wewe. Katika kitabu cha Isaya, Isaya inasema nini? Hapo kwanza katika Methali ambayo tulikuwa tumesoma, katika Methali 6 ilikuwa Methali 3:6, 3:6 Biblia inasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. So you have to confess in all what you go through. Kila jambo utakalolipitia, mkiri Bwana. Kila hatua yote utafanya, mkiri Bwana. Tunalia, tunaweza lalamika, divorce, divorce, divorce. Divorce ikitaka kukuja, itakuja. Ujue kwamba Mungu anaweza kuruhusu ile divorce, sio kwa mabaya, lakini kwa uzuri. Siku moja tulikuwa tunaongea na mchungaji akasema hivi, wakati mmoja Mungu anapoangalia katika ndoa zenu mnabebana sana, mnabebana sana. Hufika mahali Mungu huondoa mtu mmoja. Mungu anaweza kupiga tu pu, mmoja wenu akaondoka, akafariki. Kwa sababu anaangalia huyu kipindi atafika kwenye divorce atakuwa ashamed. Haya aibu zitamuua na kazi ambayo anayoifanya na vingine. Unajua unabaki maisha ambayo yanakusumbua, ile hali unapaswa kuishi maisha yaliyo bora. Mungu anaondoaka sometimes. Mungu anaweza cause kitu fulani kutokee cha aibu ambaye kitakutoa tu wazi, na kikutoa wazi inakuwa ni sababu ya kukutoa katika maisha yale. Huyu ni shetani. Kumbuka Ayubu, wakati Ayubu alikuwa anapitia shida fulani, Mungu walikuwa na discuss na shetani, anaenda namuuliza, na Mungu anamwambia go and do this, kwenda ufanye hivi kwa mtumishi wako, kwenda ujaribu. Kwa sababu Mungu alimjua Ayubu, alijua huyu ni mtu ambaye ni mtu. Na Ayubu alijua siri ya Mungu. Imagine vitu ambavyo ulikuwa umeshakuwa navyo, watoto 10, mangamia, manini, manyumba, vyote vinaisha. Kisha unabakia katika msimamo ule ule, ukiamini kwamba no, hata no matter how, hata kama situation ilipitia, but I can still get back. Do you think it's easy? It's not an easy game, man. It's not an easy game. Ni kazi ya imani kubwa sana. Lakini finally, kwa sababu anabelong katika ule ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu alipomuumba Ayubu alijua purpose za Ayubu kuwa katika ulimwengu. So hata na wewe kwenye upo for now, Usifikirie kwamba kwenye ulitokea katika njia mbaya, katika machafuko ulikuwa ndani, kwamba Mungu hakujua kwamba utaenda fanya kazi katika ufalme wake. Alikujua, kwa sababu kuna wale walipoteza maisha mahali ambapo ulikuwa. Kuna wale walikunywa mapombe na wakafia katika pombe. Kuna wale walifanya uzinzi na wakafia katika uzinzi. Kuna wale waliingia katika wizi na hawakurudia, walikufa kabisa na mpaka saa hii hawakuangi tena, waliitwa marehemu. Lakini we Mungu alikukomboa kule. Katika uzinifu, katika usherati haukupata ugonjwa. Katika ile hali haukudhulumiwa. Katika ulevi haukunywa sumu. Katika ulevi haukulagaiwa, haukufanyiwa kitu. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka akulete katika familia ili akuandae siku moja uwe mtu wake, umfanyie. Na alipokuleta pale, inamaanisha kwamba kuna mambo fulani Mungu aliyapanga ndani ya maisha yako. Kuna miradi fulani Mungu alipanga ndani ya maisha yako. Kuna maajabu ambayo Mungu anakwenda kutenda, mpendwa, katika maisha yako. No matter what, he is everlasting Father. Hata kama leo utapitia situation fulani, it's only time. Lakini God has a purpose. God has a purpose kwako. Atakuunganisha na watu mingi, atakufanya jambo kwa sababu kuna mambo fulani ndani yako ambayo Mungu anataka yafanyike. Na ndio sababu akakutoa huko, akakuleta ndani ya zizi lake, akakuleta ndani ya familia yake, akakuleta ndani ya jamii lake, ili aweze kukutumia jinsi anavyotaka. Isaya inasema hivi, 33 mstari wake wa 6, nitasoma pale haraka haraka. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Unaona maisha ya mtu ambaye anaishi a life that God wants you to live. Your life will be outstanding. Wokovu wako utakuwa tele, hekima itajaa ndani yako. Haya ndio maisha Mungu anapenda tuishi, wapendwa. Ijapokuwa leo tunaweza kukua mambo mengi, lakini God wants us to live this life because that's the purpose. Alituumba tukiwa ndani ya Yesu, tunapaswa kuwa na raha, wapendwa. Ndio sababu mwimbaji anaimba, walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha, walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Unaona? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mungu ali-intend tuishi ndani yake. Na tukiishi ndani yake tunapaswa kukula raha. Wasikudanganye, if you are in God you need to enjoy. Mathayo 6 mstari wake wa Mathayo 6. Mathayo 6 inasema nini? Mathayo 6:33. Mathayo 6:33 inasema, Mathayo 6:33 inasema hivi: Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Unasikia? So hii ni jambo ambalo linatuhimiza kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yote tutazidishiwa. So anytime, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu, kwa sababu sisi tuliitwa, kwa sababu sisi tulikuwa tukaitwa. Mimi sikujiita. Sikujiita nende nimfanyie Mungu kazi. Sikujiita niitwe evangeliste. Sikujiita niitwe sijui nani. Sikujiita nikale hapa niko nafanya manyimbo niimbie Mungu. Hapana. Kwani unafikiria pesa ambayo ninaweza weka kunyimbo siwezi ikula? Lakini naweka pesa yangu katika uimbaji nikijua kwamba ninamtolea Mungu sifa, ninamfanyia Mungu sifa. Unaona? Kwa sababu niko kwenye kingdom, niko kwenye nyumba fulani ya mtu fulani ambaye Baba wa mbinguni ambaye anaweza. Na ndio sababu anasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutakuja kuzidishiwa. Tukishazidi ya kesho yatajisumbukia. Hapana kuanza kuangalia oh. Kuna watu ambao wamepiga saving. Acha niwaambie wapendwa, huko nasikia mtu alipiga saving yake yote Anachunganga retirement. Anafika tu 65, inataka fika inakosa tu miezi. Jua hawezi kupatia ile pesa kama haujafikisha ile miaka. Ile tu anafika anaenda anaanza ingia 65 pa anaanguka anakufa, zile pesa zote zinabakia kwa serikali. Hakuna kitu alifanya. Anaenda tu vile na hawatamlipaka nazo. Lakini angalia, ikiwa alitafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kwanza, unajua maisha ambayo tunaishi hapa ni madogo kuliko ukiwa unaweza ishi miaka 80, 8 years ndio unaweza kuishi hapa dunia, ama 100, acha nikuongezee 105 uishi, na kwenye utaishi milele na milele. Where do you find is easy? So unaona kwenye utaishi milele na milele ni ya maana zaidi kuliko kwenye unaishi 100. So tafuta kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Haya mengine yote yatakujanga kukufuata, yatakuwa yanakufuata kwa sababu ni part of your life. If you are chosen in the kingdom of the Lord, you have to enjoy. There are things that you have to enjoy. There are things that are made for you. You don't have to struggle for them. Pumzi ya uhai. Wangapi wanatumia oxygen? How many people are using oxygen? Kwa sababu they are paying for it. In an hour they are being charged. But you breathing every day. You breathing every day, but you've never, haujawahi kurecognize kwamba hii pumzi niko napumua ni neema, ni kwa sababu niko katika ufalme wa Mungu. Kwa nini usikule raha ya kuwa katika ufalme wa Mungu na mbinguni uende upate tena raha katika ufalme wa Mungu? Lakini unataka kuhangaika, unataka kujisumbua, wakati mmoja unajisahau, unasema maybe Mungu hajui, maybe hanikumbuki. Acha nikwambie, God wants us to live a good life. He wants us to live a life that is gonna make us feel happy. Naenda kumaliza verse yangu ya mwisho katika kitabu cha Luka 6, Luka 6:35. Biblia inasema hivi: bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumainie kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme wapendeni adui zenu. Na hii ndiyo changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo. Kumpenda adui inakuwa ni shida kubwa kwetu. Mimi nimefikaga wakati moja, kipindi mwana nafika mahali na jiulizaka, nakuta mtu anakuuliza, unakuwa na roho ngumu kweli. Mtu amekufanyia hivi, mtu alijifanya hivi, lakini bado unaendelea kumsemesha, bado unakuwa naye connected, bado unaongea naye. Unaona, usipomfanya vile adui, hakuna siku Mungu ataona kwamba umekomaa. Unajua kuna shida zingine tunajiweka ndani sisi wenyewe. Unabeba mtu kwenye moyo wako, unabeba mtu kwenye maisha yako, ili hali ule mtu maisha yake yanaendelea. Don't you think wewe ndio unakuwa stupid? Unavimba, moyo wako unavimba, moyo wako unakuwa na uchungu, unahangaika kwa ajili ya moyo, kwa ajili ya mtu aliyokufanyia makosa, aliyekuwa anakuwa adui yako, na wewe unaendelea kumbeba, na adui wako anaendelea kuishi maisha yake vizuri bila shida. Mwisho wa siku ni wewe utaangamia. Kumbuka uko katika ufalme wa Mungu, na ukiwa katika nyumba ya Bwana, you need peace, you need to live in peace. That's why wa mama, wa baba, watoto wetu na wengine, why can't we focus in what the Lord has brought us? Unajua wapendwa, acha nikwambie, huwa hatujitambui. Kwa wale ambao wamefanya counseling na masomo saikolojia mbalimbali, utakuta kwamba wanakuambiaka mtu anakuaga kama mtu haujajitambua, unakuaga unafika mahali kwenye bado unaonanga tu kama wanakuonea, wanafanya, yani unaona tu kama hauna right kwa vitu fulani. Lakini wakati unakuja kujitambua, unajua kwamba why am I struggling? Kwa nini niko na struggle? Na hizi vitu ni zangu. Hizi vitu ni zangu tayari. I have them. Niko na uwezo, niko ndani. Ni kama uko katika ufalme tayari, lakini bado uko unatafuta ufalme when uko tayari katika ufalme.
Nani alikuambia kwamba venye unafanya haiko ndio maisha unaishi? Jiulize tu swali. Nani mwenye alikuambia kwamba venye uko unafanya haiko ndio venye Mungu alikuita ufanye? Nani mwenye alikuambia kwamba nyumba yenye unaishi ndani haiko ndio nyumba Mungu alikuambia uishi, alikuandalia utaishi ndani? Nani alikuambia kwamba gari ambalo unalolitembeza kwamba sio ndio gari Mungu alitarajia kwamba utalitembeza? So unakuta mtu huko unajaribu kudistress ku things that are not there when you have things. Who told you kwamba kuko mwanaume mrembo, mtanashati mzuri sana kuliko ule bwana ambaye uko naye? Nani alikudanganya vile? Nani alikuambia? Hakuna mtu alikuambia vile. But because ule mwenye uko naye haumtambui, haumuoni kwamba ndio huyu Mungu alinipatiaka. Nani alikuambia kwamba ule mke mwenye uko naye kuna mrembo zaidi kuliko ule mwenye uko naye? It's because hautambui urembo wa ule mwenye uko naye. Tujifunze kuwa wana katika familia. Wakati ambapo tuko katika jamii, tunaelewa Mungu ametupatia kila kitu, ametugarantii kila kitu. Ni sisi tu kuamua. It's only us to understand na kujua kwamba tuko katika ufalme tayari. We have it already. Eh? Acha tu nipane mfano mzuri kwa dada yangu. Dada yangu sasa hivi da Francine anauza kompyuta, anauza. Do you know how many people, matajiri wangapi wako able kuuza kompyuta Afrika? Sio kila mtu. Sio kila tajiri anauza kompyuta. Haiko kila mtu anauza laptop. Lakini Mungu amekusaidia wewe unauza ile laptop. Lakini mpaka saa hii haujajitambua kwamba ule uwezo Mungu amekupatia kufanya lile jambo kwamba sio Mungu. Hujatambua, bado unatafuta zaidi, kutaka Mungu akuzinue zaidi kuliko kile unachokifanya. Acha nijipatie mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nakaaga hapa, nafanyanga vitu vya video, nafanya vitu, hakuna mtu alinifundisha. Lakini naikaa chini, naanza kujifunza, naanza kujifunza. Lakini mpaka saa hii sijiaminiagi. Sijiaminiagi kama kile naweza fanya kinaweza kuwa bora. Ni kwa sababu sijajitambua. Ile siku ndajitambua tu. Ile siku ndajitambua nasema I can do this, Baleke. I can do this. Naweza kufanya hii. Ndio siku utaona utaniletea video yako mimi naifanya na mimi kumbe hii ni kazi ninaweza kufanya. Ni kwa sababu we don't know where we are. If God has given you a husband, that is the husband that the Lord gave you. Huyo ndio mume Mungu alikupatia. Usifikirie kwamba kuna mume mwingine mwenye Mungu atakupatia. Huyo ndio Mungu alikupatia, na alijua kwa nini alikupatia huyo mume. Alijua kwa nini alikupatia huyo mke, kwa sababu alijua huyu nikimpatia huyu hautaingia, lakini nikimupa huyu kuna mahali kwenye watafikiana, watabebana. So mtu wangu, acha nikwambie, wewe na mimi tunapaswa kuwa happy. We have to live a virtual life that the Lord wants us to live. Tusijichanganye na maisha, tuishi yale maisha Mungu anataka tuishi katika ufalme wake. Nilikurudisha katika Genesis kwamba Mungu alituumba not kwa sababu tukuje tusafe, but kwa sababu tukuje tuishi maisha aliyoyapanga tayari. Pastor, Mungu alikupangiaka maisha yako. Hiyo maisha uko unaishi ndio Mungu alikupangiaka. Don't think kuna maisha mengine itakuja. Ni wewe tu kujiunderstand na kukaa mwa ile maisha, ndio pale anakupeleka mbele zaidi kwa yale maisha. Yaani anaenda naongeza kwa yale ambayo naishi. Lakini usipokubali kukaa in the boundary, usipokubali kukaa within the boundary, Mungu hatajua huyu jamaa ni engra, nimempatia hivi, nimembariki hivi, lakini bado anataka kuvuka mipaka. Kumbe hanani. Acha Mungu mwenyewe atatusaidia, atatuvusha mipaka. Kama ni kutunenepesha, atatunenepesha. Kama ni kutupanua, kama ni zile manyumba wa wanawake wetu wanasema sema dream house, ma dream house zitakuja, but dream house inakujanga kwa wakati. Mungu hawezi kupatia gari na anajua kama hauko able kununua taya, ama anajua kama hauko able kuweka gas na assurance. God cannot do that. He gives you what he thinks this is what suits you. May God bless you wapendwa. Mungu awabariki. Nilipenda tuweze kuelewa hili jambo. A happiness is to be found in a life honoring the Lord and living according to God's command. Hiyo ndio neno la mwisho naweza kuachia. Mungu awabariki wapendwa, mubarikiwe. I love you so much. Asante.